Awali akitoa taarifa kwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema kuwa katika kutekeleza ujenzi huo wa hospitali ya wilaya ya Tanga walipokea shilingi bilioni 1.5 na mpaka sasa wametumia zaidi ya bilioni 1.2.
Tuna ujenzi wa majengo 7 mapya ambayo yako katika hatua ya umaliziaji, na vile vile tunalo jengo ambalo limejengwa muda mrefu. Mwanzoni lilijengwa kwa ajili ya OPD, lakini kwa ramani mpya ili jengo ambalo liko hapa tukaligeuza litakuwa jengo la utawala, na lenyewe vile vile tumeanza kuweka utaratibu wa kutenga bajeti kwa ajili ya kulikarabati ili liweze kufanana na majengo mengine yaliyo katika eneo hili.
Na hapa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaonyesha kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya ukilinganisha na hospitali nyingine ambazo ameshakwisha zitembelea.
Hongereni sana mkurugenzi pamoja na wataalamu wote ambao umesimamia. Lakini nipongeze sana fundi wetu, umefanya kazi nzuri, hujachakachua, kwa sababu nimepita katika wilaya mbalimbali Tanzania, kuna sehemu tukikuta tunasema bomoa, hatutaki kuona hii. Hongera sana, hamna sehemu ambayo nimesema bomoa. Kwa hiyo kazi ni nzuri, hongereni sana kwa sababu mlianza mwaka 2000, mlianza mmechelewa. Na wiki iliyopita nilikuwa Wanging'ombe, wako nyuma tena wanashangaa na wakajitetea, waziri, kulikuwa na mvua nini, lakini kwa kweli nyie mmetumia miezi michache.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy amemtaka mkuu wa wilaya ya Tanga Tobias Mwilapwa kuhakikisha TARURA wanajenga barabara ambayo inaelekea kwenye hospitali hiyo ili kuepusha usumbufu kwa wananchi.
TARURA lazima waje warekebishe barabara ya kufika hapa. Hospitali hii itakuwa na faida kubwa kama barabara itatengenezwa, lakini sio tu barabara ya kutoka Tanga. Ninawataka lazima tupasue barabara hospitali hii ili watu wa Maweni, Kange hawana haja ya kuzunguka mjini.
Kukamilika kwa ujenzi wa hospitali hiyo ya wilaya kutasaidia kuondoa msongamano kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.